Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi amesema uamuzi wa kufanyika kwa kongamano la mahakama ya kikanda na kitaifa barani Afrika utanufaisha sana Zanzibar na kuwawezesha majaji na viongozi mbalimbali wa kada ya sheria kushiriki na kuwaongezea maarifa na uzoefu. Dr. Mwinyi ameyasema hayo katika uzinduzi wa kongamano la mahakama ya kikanda na kitaifa barani Afrika lililofanyika katika ukumbi wa Velde Mtoni, Zanzibar.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imenufaika sana kutokana na uamuzi wa kulifanya kongamano hili hapa Zanzibar, kwa sababu uamuzi huo umetoa nafasi kwa majaji na viongozi wengi kushiriki katika kongamano hili. Tumeona kwamba mambo yote yatakayojadiliwa hapa ni muhimu kwa maendeleo na ufanisi wa mahakama na kada ya sheria katika nchi yetu. Kwa upande mwingine, ushiriki wa majaji na wataalamu wetu utakuwa na mchango mkubwa katika kuwazidishia maarifa na uzoefu pamoja na kutanua wigo wa ushirikiano na wenzao katika nchi mbalimbali za Afrika.
Aidha, alisema serikali hizo zimekuwa zikishirikiana na jumuiya mbalimbali za kikanda na kimataifa zinazoshughulikia masuala ya haki za binadamu barani Afrika na duniani kote. Dr. Mwinyi alisema juhudi za pamoja za kuandaa na kuendesha makongamano na mijadala ya aina hiyo ina umuhimu mkubwa katika kujadili mafanikio na changamoto zinazoikabili kada hiyo katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo.
Utekelezaji wa masuala ya haki za binadamu umepewa kipaumbele na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyoelezwa kwenye Katiba ya Zanzibar na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeunda Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ambayo inaendelea kufanya kazi vizuri katika kuimarisha haki za binadamu katika pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naye Rais wa Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki, Jaji Nestor Kayobera, alisema mahakama hiyo imeendelea kuitumia mahakama iliyopo Arusha kwa wastani wa kipindi cha miaka 20 sasa, pamoja na kuwa na majaji sita.
The First Instance Division has 6 judges from each partner state. Initially, it comprised of a single chamber, but with the 2006, following the decision of Anyang' Nyong'o case, that it was amended and substantially changed to the court structure, jurisdiction, and access. Arusha is temporary seat of the court. You can imagine with 20 years, Arusha still be a temporary seat of the court. So it will still be a temporary.
Aidha, Rais wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu, Jaji Imani Daudi, alisema maendeleo ya kijamii barani Afrika yanategemea zaidi namna viongozi wa bara hilo wanavyojidhatiti katika kusimamia haki za binadamu katika mambo mbalimbali ikiwemo ghasia zitokanazo na medani ya kisiasa.
Development in Africa's social, political and legal landscape unequivocally demand that Africa leaders reaffirm their commitment to justice, whether to terrorism, armed conflicts, famine, political violence, underdevelopment or poverty.
Kongamano hilo la siku tatu linahusisha mahakama tatu ikiwemo Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu, Mahakama ya Jumuiya ya Afrika Magharibi ECOWAS, pamoja na Mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Aidha, washiriki wa kongamano hilo ni pamoja na majaji, mawakili na watendaji mbalimbali wa sekta ya mahakama Afrika. Nikiripoti mimi ni Johnson Daba, Sajuki Online TV.